Huku Kenya mambo ni moto wewe. Mambo ni moto na kumechemka Kenya. Yaani by elections zinafanywa kama ambayo ni general elections, hapana mchezo. Mahali panaitwa Mbeere. Hadi Riggy G amehama kwake wakiwa na mkewe wanaishi Mbeere, eh? Kutafuta ubabe, kuoneshana nani ndiye nani mwenye nguvu pale. Door to door campaign, hapana machezo. Kindiki naye kaja na pesa kaa zote bana. Kiambere kumechacha, watu sasa wanakula mzuri kule Kiambere. Ukenda Malava, Waluya wote wazito bwana, wamepamba moto, wameshika moto kweli kule, kumeshika kasi bana. United Opposition wameamua sasa huku Kenya kaende. Lakini kile kinanishangaza sana ni uchaguzi mdogo ambao uko Kasipul Kabondo. Yaani Kasipul na Ugunja ndani ya Nyanza kuna uchaguzi ndogo ambazo zinaendelea. Lakini bwana, kule Ugunja watu wanafanya mambo yao taratibu. Siasa kule zinapigwa kingwana, siasa kule zinapigwa kwa ustaarabu na maturity ya hali ya juu bwana. Hakuna vita, unaona ati uone Ugunja kwa social media kila wakati watu wakizungumzia Ugunja, hapana. Lakini pia kuna mbio moto kali sana pale leo, ila inafanywa katika njia ya hekima kubwa sana. Watu hawana ile nipe ile sijui do or die, no. I give it to Siaya on that. Ni kama hakuna kitu kinaendelea Ugunja hapa, tunakuambia kule ground pia inawaka, ila wanaifanya kwa maarifa ya juu, wanaifanya katika njia ya amani, wanaifanya kwa kuheshimiana, wakijua kuwa baada ya uchaguzi watu bado wataishi pamoja kama mandugu. Lakini Kasipul bwana, antokea kijana Boyd Were, kijana mdogo anapelekana na mzee Aroko pale kwelikweli. Cha kushangaza, kijana amepeleka mzee mbio pale mpaka mzee akaamua kuleta masenari. Sasa masenari yaliletwa kwa ground kule Kasipul, eh? Yule nyoka ambaye alimuuma Sharon Otieno kule Migori sasa ndiye masenari ambaye ameletwa. Aroko ameona sasa nitaleta masenari, kama mbaya iwe mbaya, kama ni noma iwe noma. Sasa ni noma kule Homa Bay bwana, eh? Nyoka iliyomuuma Sharon Otieno mpaka kazikwa, ametokea kwenye pango bwana, ndiye masenari wa Aroko kule Homa Bay. Na unaona wale watu wa Homa Bay bana, huyu nyoka amesimama anawaongelesha na wanashangilia wakijua tu kwamba hili ndio nyoka ambaye iliuma nani, Sharon Otieno. Na bado hawa watu wanajua Oyugi Magwanga ambaye sasa ameruka candidate wa ODM, sasa yeye ameungana na Aroko. Na Oyugi Magwanga anajulikana kama ndiye bwana Panga ambaye kwanza alitanguliza panga katika kampeni zake hapo hapo Kasipul. Sasa akaona huyu jamaa mwingine mdogo hana mapanga na masenari ameletwa, sasa mimi nashikana na masenari pamoja na huyu bwana anaitwa Aroko ambaye pia ni mambo mbaya. Sasa ni grupu ya mambo mbaya, system ya majambas wamekutana na watu wengine pia pande hii wanaoitwa ODM panapo kina Wanga hapa. Bana, nimeona hata Orengo James ameshuka kwenye hiyo ground, sasa ameachana na Ugunja kwanza. Siasa bwana, basi tu. We. Haya bana, twendeni.